Ndugu waandishi wa habari, tumekutana tena leo kwa ajili ya kupeana taarifa kuhusiana na hali ya usalama katika mkoa wetu na matukio mengine na mafanikio yake. Kwa kuanzia ni kwamba Jeshi la Polisi mkoa wa Ruvuma tunaendelea vyema na majukumu yetu ya kulinda usalama wa raia na mali zao kwa kuhakikisha tunasimamia sheria za nchi kwa kuwakamata na kuwachukulia hatua za kisheria wale wote wanaokwenda kinyume na sheria hizo. Jeshi la Polisi tunapenda kuwashukuru wananchi wote kwa kuendelea kushirikiana na Jeshi la Polisi katika kuhakikisha hali ya mkoa inaendelea kuwa shwari kwa kutupa taarifa za kihalifu na uhalifu ambazo zimetuwezesha kudhibiti matukio mbalimbali katika jamii yetu. Tunaomba muendelee kutoa ushirikiano huo kwa kuwa ulinzi na wa mali na usalama wa raia ni jukumu la kila mwananchi. Sanjari na ushwari, napenda kuwafahamisha matukio na mafanikio yaliyotokea katika mkoa wetu kwa kipindi cha wiki moja kama ifuatavyo. Tukio moja ni tukio la mauaji lililotokea mnamo tarehe 25 majira ya saa 4 asubuhi katika mtaa wa Tuwemacho, kijiji cha Magazini, wilaya ya Namtumbo, ambapo Amina Chande miaka 22, Myao, mkulima, mkazi wa mtaa wa Sisi kwa Sisi, aliuawa kwa kukatwa shingoni kwa kisu na mzazi mwenzake aitwaye Joshua Lucian Mlale miaka 28, Mngoni, mkulima, mkazi wa mtaa wa Tuwemacho Magazine. Kabila Mngoni miaka 28, mkazi wa mtaa wa Tuwemacho Magazine. Ina maana ni eneo moja, wanakaa eneo moja. Taarifa ni kwamba wawili hao walikuwa na mgogoro, hivyo wakawa hawakai pamoja. Marehemu akarudi nyumbani kwao, sio mbali na anapoishi mzazi mwenzake. Mnamo tarehe 25 mwezi wa 4 majira ya saa 4 asubuhi, mzazi mwenzake alimwadaa marehemu ampe mtoto aweze kuwa naye kwa muda angalau. Alipewa mtoto na akaenda naye nyumbani kwake. Baadaye kidogo mtuhumiwa alimwambia marehemu, njoo umchukue mtoto. Marehemu alifika nyumbani kwa mzazi mwenzake kwa lengo la kumchukua mtoto, na ndipo mtuhumiwa alipomkamata na kumkata shingoni kwa kisu kisha kukimbilia kusikojulikana. Juhudi za kumsaka mtuhumiwa ili achukuliwe hatua za kisheria zinaendelea. Na hali ya mtoto ni nzuri, anaendelea kutunzwa na mama wa marehemu. Tukio la pili ni kupatikana na mali ya wizi. Mnamo tarehe 25 mwezi wa 4 majira ya saa 5 asubuhi katika mtaa wa Misufini wilaya ya Tunduru mkoa wa Ruvuma, jeshi la polisi likiwa katika doria na misako tulifanikiwa kumkamata Bashiru Isa miaka 29, kabila Myao, mkazi wa mtaa wa Misufini, akiwa na mixer ya muziki pamoja na kompyuta moja ambazo ziliibwa katika kijiji cha Mbesa wilaya ya Tunduru. Wenye mali wamefika kituoni na kutambua mali zao. Mtuhumiwa atafikishwa mahakamani kwa hatua zaidi za kisheria. Tukio la tatu ni kupatikana mali ya wizi pia mnamo tarehe 25 mwezi wa 4 majira ya saa 11 jioni huko mtaa wa Extended wilaya ya Tunduru, jeshi la polisi likiwa katika doria na misako tulifanikiwa kumkamata Fadhili Zuberi Kandosa miaka 23, mkazi wa mtaa wa Extended, akiwa na gitaa na keyboard moja, mali ambazo ziliibiwa kijiji cha Mbesa wilaya ya Tunduru. Wenye mali wamefika kituoni na kutambua mali zao. Mtuhumiwa atafikishwa mahakamani kwa hatua zaidi. Tukio la nne ni kupatikana kwa nyara za serikali mnamo tarehe 25 mwezi wa 4 majira ya saa 4 katika kijiji cha Liwangula kata ya Nakapanya wilaya ya Tunduru mkoa wa Ruvuma, jeshi la polisi kwa kushirikiana na maafisa wa wanyamapori Songea mjini wakiwa kwenye msako wa doria walikamata vipande vya nyama mbichi vipande 6 vyenye kilo 70 vya mnyama aina ya sebo ikiwa kwenye pikipiki yenye namba MC 889 CBM Holon G vyenye thamani ya 5,891,010. Mtuhumiwa alikimbia na kutelekeza pikipiki hiyo mara baada ya kuona askari. Juhudi za kumtafuta mtuhumiwa kwa hatua za kisheria zinaendelea. Ndugu wananchi, natoa rai kwa wananchi wote wa mkoa wa Ruvuma waendelee kutoa taarifa za wahalifu na wahalifu ili tuweze kuhakikisha mkoa wetu unaendelea kuwa salama. Aidha, natoa onyo kali kwa wale wote wanaochukulia sheria mkononi, waache mara moja, kwani jeshi la polisi Halitaweza kuvumilia kabisa vitendo vya namna hiyo. Tutahakikisha tunawakamata na kuwachukulia hatua za kisheria haraka iwezekanavyo na kuwafikisha mahakamani.
Kasi Media, infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow.